Ilianza tamaa ndani yake, akawa naiba. Maana yake akishaanza kuiba sanatenda dhambi, lakini ile dhambi lazima izae kitu kingine, mauti. Hata kama leo ni mzima, ila kama natenda dhambi, wewe ni marehemu wa kiroho. Wewe unaona uko sawa, lakini wewe ulishakufa. Kama unatenda dhambi, wewe ni marehemu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasubiri tu kukuzika kimwili tu basi, lakini wewe ulisha kufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hebu tusonge hapo mbele. Tamaa ya mtu binafsi ndiyo hufanya ashikwe na jaribu. Shetani anaweza kuchochea mazingira au kudokeza, lakini chanzo halisi ni tamaa ya ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nirudie. Tamaa ya mtu binafsi ndiyo hufanya ashikwe na jaribu. Bila tamaa hakuna jaribu. Bila tamaa. Kwa hiyo tamaa kanisa tunairuhusu sisi wenyewe. Sasa shetani anaweza kuchochea mazingira au kudokeza, lakini chanzo halisi ni tamaa ya ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaona wakati Hawa walipokuwa katika bustani ya Edeni, shetani alikuja pale. Tunaelewa mahojiano yaliyokuwepo, hatuwezi kuyarudia. Lakini baada ya hapo shetani hakuendelea kuwepo pale, aliondoka. Maana alipowasha moto tu, basi ikabaki sasa ni tamaa ya yule mama, anataka kuwa kama Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana ameshahakikishiwa kabisa na Ibilisi kwamba Mungu alitaka msiwe kama yeye, maana mkila hili tunda mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo alipomaliza ile kazi, yeye aliondoka mara moja. Na baada ya kuondoka, kilichotokea sasa ni ile tamaa ya yule mama kuona naye awe kama nani? Kama Mungu. Hatimaye akatenda yale Mungu ambaye aliwazuia wasitende, akala tunda ambalo Mungu aliwakataza, na huku amewahakikishia kabisa kwamba mkila hili tunda hakika mtafanyaje? Mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake nini? Huu sio wakati wa mtu kulaumu mapepo au kumlaumu shetani au kumlaumu Mungu. Na ndiyo maana hayupo atakayejitetea kwa jambo lolote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.